Ndugu wananchi wa kata ya Kalangalala, kwa majina ninaitwa Sospeter Zefania Mahushi, diwani wa kata ya Kalangalala, halmashauri ya mji wa Geita. Napenda kuwasalimu, asalamu alaikum, Bwana Yesu asifiwe, tumsifu Yesu Kristu. Ndugu wananchi wa kata ya Kalangalala, leo ninachukua nafasi hii kuzungumza miradi ya maendeleo ya kata ya Kalangalala ambayo tumeweza kuisimamia kwa kipindi cha miaka 5 katika awamu ya 5 ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Ndugu John Pombe Magufuli, tangu alipochukua nafasi ya uongozi wa urais hadi kufikia kipindi hiki tulicho leo. Ndugu wananchi wa kata ya Kalangalala, napenda kusema miradi ambayo tumekwisha kuifanya na ambayo mnaiona kwa macho. Cha kwanza, mradi ambao tumeweza kuutekeleza kwa kipindi hiki ni mradi wa shule ya sekondari ya Nyanza ambayo ina form 1 hadi form 4. Shule hiyo ilianza mwaka 2016 form 1, lakini hivi sasa iko imeshafikia form 4. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo yamefanywa katika kata yetu ya Kalangalala. Lakini isitoshe, katika upande wa elimu tumefanya ukarabati wa mabweni ya shule ya sekondari ya Geita. Mabweni hayo mawili yamekarabatiwa vizuri na watoto wanalala pale, na shule ile imekuwa ni shule maalum kwa maana Geita Boys. Shule hiyo itakuwa inachukua watoto ambao wana kipaji. Ndugu zangu wana Kalangalala, hayo ni mafanikio makubwa ambayo tayari mnayaona kwa macho yenu. Lakini isitoshe, upande wa elimu tumekarabati vyumba vya madarasa katika shule ya msingi ya Nyanza. Tumekarabati shule ya msingi Kalangalala na tumejenga vyoo ambavyo kwa upande wa wanafunzi matundu 10 katika shule ya msingi ya Kalangalala, lakini pia shule ya Nyanza matundu hayo hayo 10. Ndugu zangu, nikipenda kuendelea zaidi, nitaendelea kuzungumza kuhusu hali halisi ya miundombinu ya shule zetu zilizo katika kata yetu ya Kalangalala. Tumekarabati, tumejenga shule madarasa mawili katika shule ya msingi Mseto, lakini pia tumeweza kujenga vyoo vyenye matundu 20 katika shule ya msingi Geita. Lakini isitoshe tumeweza kujenga madarasa mawili katika shule ya msingi ya Mkoani. Lakini isitoshe tumejenga choo chenye matundu 20 ambayo sasa hivi yanaendelea kujengwa katika eneo hilo. Ndugu zangu, bado naendelea nikielezea habari upande wa elimu. Shule ya msingi ya Mbugani kuna jengo ambalo tumejenga kwa ajili ya watoto wenye mahitaji maalum, ambao watoto hao walikuwa hawana nafasi ya kuweza kusoma kwa nafasi ya kutosha, lakini tumewajengea mabweni ambayo yatawafanya sasa watoto kuwa wanalala shuleni na waweze kujifunza na kuwapumzisha wazazi wasiwe na kazi ya kuwa wanawapeleka shuleni na tena kuwarudisha majumbani, bali watakuwa wanalala huko. Kwa maana hiyo, maendeleo makubwa tumeyafanya katika kata yetu ya Kalangalala. Tukitoka katika masuala ya elimu, nikienda hasa katika masuala sasa ya miundombinu ya barabara. Ndugu zangu, tumejenga barabara inayotoka American Chips kwenda jimboni ambayo tayari ina taa zake. Tumejenga barabara za rami Mti Mirefu 1 na Mti Mirefu 2 ambazo tayari zinatumika na zina taa za barabarani. Tumejenga mnara ambao upo katika mji wetu wa Geita ambayo ndio Ndio kioo au ndio picha inayotambulisha mkoa wa Geita. Kutoka hapo na kuna taa za barabarani zinazotoka roundabout hadi Nendeni kwa Amani. Lakini isitoshe tumejenga barabara ya rami kutoka Nendeni kwa Amani kwenda mpaka Mbugani shule ya msingi. Ndugu zangu, nayo barabara hiyo ina taa. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo tumeyafanya kwa kipindi cha miaka 5. Lakini isitoshe barabara za lami tumejenga kutoka Madini kuelekea KKKT ambayo ina kilomita 3.2, nayo imekwisha kamilika na sasa hivi inawekewa taa za barabarani. Ndugu zangu, upande wa miundombinu bado tumejenga barabara kupitia mfuko wa jimbo ambalo umetumika kutoka kwa mheshimiwa mbunge wetu Constantine John Kanyasu ambaye ameweza kutuwezesha kuweza kutengeneza barabara za hapa mjini, na hata sasa bado ana mpango wa kuweza kutengeneza barabara zingine katika mji wetu wa Geita, zile ambazo hazipitiki sasa zitakwenda kupitika. Ndugu wananchi wa kata ya Kalangalala, hayo ni mafanikio makubwa ambayo yamefanywa kwa kipindi cha miaka 5. Tukija katika upande wa afya, tumeweza kupata zahanati ambayo iliyokuwa kliniki zamani, tumeibadilisha ikawa zahanati. Zahanati hiyo imetusaidia sana sisi watu wa Kalangalala, kwani hapo kabla tulikuwa tunakwenda katika hospitali ya mkoa kiasi kwamba tulikuwa tunabanana mahali pale, lakini uongozi wa kata ya Kalangalala ukaona ni vema sasa kutengeneza au kukarabati ile iliyokuwa kliniki na sasa hivi ni zahanati. Hivyo nawasihi wananchi wa kata ya Kalangalala na vitongoji vyake vyote, mwende mahali pale, mtapata huduma nzuri kwa bei nafuu, na kiwango cha kuchangia pale ni shilingi 2000 tu na 500. Kwa hiyo ninawasihi na kuwaomba mkapate huduma ya mwanzo katika zahanati hiyo niliyoitaja. Lakini isitoshe, nakumbuka tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 2017 Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alipopita akielekea mapumzikoni Chato, nilimwelezea matatizo ya hospitali yetu ya mkoa, jinsi ilivyokuwa imebanana, jinsi ilivyokuwa na vitanda vichache. Lakini hivi sasa rais wetu alitoa shilingi milioni 20, nazo hizo milioni 20 tumezijenga wodi ya watoto njiti, kwani ilikuwa ni tatizo kubwa katika hospitali yetu ya mkoa, ilikuwa haina wodi ya watoto njiti. Sasa hivi jengo hilo tayari limeshajengwa na sasa hivi liko katika hatua za mwisho finishing, ili liweze kutumika sasa kuweza kuokoa maisha ya watoto njiti, kwani watoto njiti walikuwa wakifa kila wakati kwa sababu ya kukosa wodi ya kuweza kuwanusuru wakati wamezaliwa. Lakini sasa hivi wodi hiyo iko katika hatua za mwisho. Hayo ni mafanikio makubwa katika upande wa afya. Hivyo nataka niseme kwamba hayo niliyoyataja ni baadhi tu ya mambo ambayo yamefanyika, lakini isitoshe tumefika mahali tukaangalia katika soko letu la Kalangalala ambalo lilikuwa nyuma yangu hapa niliposimama, kulikuwa na soko la wananchi ambao walikuwa wakiteseka namna ya kulitumia. Mvua zikinyesha, mpepo ukivuma, mabati yalikuwa yakipeperushwa na kupelekwa mbali na wananchi, wafanyabiashara wanarudishia tena, lakini bado kulikuwa na tope nyingi sana maeneo haya. Lakini isitoshe, baada ya mvua zinapokoma, wakati wa kiangazi vile vile upepo mwingi na vumbi kubwa lilikuwa likihangaisha sana mji wetu wa Geita. Lakini hivi sasa tumekwisha kuwatengenezea soko jipya la Katundu. Soko hilo litaweza kuchukua wafanyabiashara 200 na bado tutajenga frame kwa ajili ya wafanyabiashara wengine pia. Ndugu zangu, hayo ni mafanikio makubwa ambayo yamefanywa katika kipindi hiki cha awamu ya 5 na kwa usimamizi mzuri wa viongozi wenu. Lakini pia nitaongelea kuhusu uwezeshwaji wa vikundi mbalimbali, vijana, kina mama, lakini na walemavu katika kata ya Kalangalala kwa ujumla wake. Tangu tulipoanza kazi mliponipa ya udiwani, nimeweza kuwawezesha vikundi 130, vikiwemo vikundi vya vijana 55, lakini kuna vikundi vya akina mama 75 pia. Na tuna vikundi vingine vya vijana ambao tumewawezesha kwenda kufata kazi mgodini katika kata yetu ya Kalangalala. Na katika vikundi hivyo vimeweza kufaidika na kuweza kujiendeleza, kuweza kufanya biashara zao ndogo ndogo, na kuna baadhi ya vikundi ambavyo tumeweza kunufaika zaidi kulingana na jinsi ambavyo wameweza kutumia fedha hizo kwa umakini mkubwa, kwa kutumia fedha hizo kwa ajili ya faida na kujinufaisha kutokana na fedha za halmashauri ya mji. Na fedha hizo zinapatikana kwa sababu ya vikundi, kwa ajili ya 10% ya mapato ya ndani ya halmashauri ambayo huwa unatolewa kila mwezi. Vikundi hivyo viko mjini hapa na vimenufaika kiasi kikubwa sana.
Asante ndugu mtangazaji, kwanza nakukaribisha sana katika eneo letu hili la biashara hii. Mimi kwa jina naitwa Stella Alfred, ndio mwenyekiti wa kikundi hiki cha Wekeza Group ambao kipo mtaa wa Rwenge, kata ya Kalangalala. Kwanza kabisa tunashukuru halmashauri ya mji iliyotuwezesha kutukopesha hii hela ambayo imetufikisha hapa. Sana sana kwa kupitia diwani wetu Mahushi. Kwa kweli ametusaidia sana mpaka tumeweza kupata huu mkopo na sasa hivi tunaendeleza na hii biashara. Changamoto tulizonazo, biashara kwa kweli kwa sasa hivi kwa eneo hili bado imekuwa si rafiki, maana hapa unavyoona watu ndio hivyo tena. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji kama tungepata sehemu ya soko ambalo tungeweza kuendesha hizi biashara zetu. La pili, kitu tunachoshukuru sana halmashauri ya mji huwa wako makini sana endapo sherehe zote zinapotokea. Kwa mfano kama ilikuwa sherehe ya wanawake, walitupa tenda tukatengeneza. Kwa kweli wanatuinua, tunawashukuru sana halmashauri ya mji, Mahushi wetu tunamshukuru sana. Alafu hata hivyo hivi karibuni mwaka jana tulikuwa na kipindi cha Mwenge na vivyo hivyo walitupa fursa hiyo tukaifanyia kazi. Ndio maana unaona mpaka sasa tuna baadhi ya vifaa vimebakia bakia, lakini tunauzauza na mara kwa mara hatukai hapa kwamba tunakaa ofisini, ni siku yetu tu moja, huwa tunakaa Alhamisi kwa kila wiki. Siku nyingine sisi biashara zetu ni za kwenye mikoba, tunatembeza ili kupata mahitaji madogo madogo. Ndio hivyo, asante.
Ndugu wananchi wa kata ya Kalangalala, kifupi, kufikia hapo naona niwaeleze haya ili kusudi muweze kutambua kazi zipi ambazo tumezifanya kwa usimamizi upi. Kwanza, napenda kumshukuru sana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ndugu John Pombe Magufuli kwa jinsi alivyoweza kusimamia taifa hili katika makusanyo ya fedha na jinsi ya kusimamia fedha, matumizi yake ni mazuri. Lakini isitoshe, napenda kumshukuru sana mbunge wangu Konstantini John Kanyasu na naibu waziri wa maliasili na utalii kwa kazi kubwa aliyoifanya kwa ushirikiano wa diwani wa kata ya Kalangalala ninayeongea na madiwani wote wa halmashauri ya mji wanaoongozwa na mwenyekiti wa halmashauri ya mji ndugu Bugomola. Ushirikiano huo ndio umesababisha kata ya Kalangalala kuona maendeleo hayo mnayoyaona. Lakini si hivyo tu, bado tuna watendaji wetu ambao siwezi kuacha kuwataja. Injinia Modest ambaye ni mkurugenzi wa halmashauri ya mji amekuwa ni mtendaji mzuri sana wa kazi za ukusanyaji wa mapato, kwani amekusanya mapato kwa wingi, lakini pia ameweza kusimamia fedha hizo kwa umakini mkubwa, na ndio maana unaona maendeleo haya unayoyaona katika kata ya Kalangalala ni kwa sababu ya ushirikiano mzuri unaofanywa na mkurugenzi wetu, lakini na watendaji wake wote walio chini yake. Lakini isitoshe, maendeleo haya mnayoyaona tumeshirikishana sana na viongozi wa wenye viti wa vijiji, watendaji wa mitaa na kamati mbalimbali za ujenzi za madarasa ya shule na viongozi wengine mbalimbali. Lakini siwezi kukaa kimya ikisemea Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi chini ya mwenyekiti wa mkoa ndugu Alhaji Karidushi amekuwa mfuatiliaji wa karibu kufuatilia miradi Ya halmashauri ya mji, lakini hasa kata ya Kalangalala, bila kumsahau ndugu Barnabas Mapande ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Geita. Amekuwa na kazi kubwa halali, hakai akatulia kufuatilia miradi yote ambayo imeweza kufanyika katika kata ya Kalangalala na halmashauri ya mji kwa ujumla. Mahali ambapo aliona kuna kasoro alisema bayana na kuonya na kukosoa, na kwa umakini wa watendaji wetu waliweza kurekebisha pale ambapo paliwezekana kurekebishwa, na ndivyo maana unaona mji wetu wa Geita unang'aa na hivi sasa uko katika hali hii. Hapa niliposimama, soko hili la dhahabu ni soko ambalo sasa ni kitega uchumi kikubwa katika halmashauri yetu ya mji, na unavyoona kuna frame ambazo zina wafanyabiashara. Frame hizo watu wamepanga na wanalipia kwa gharama ambazo wamekubaliana na halmashauri ya mji. Hivyo tunayo mapato makubwa ambayo yanatokana na vyanzo hivi. Vitega uchumi hivi vitatusaidia kwa sababu sisi tunakusanya fedha kutoka sehemu mbalimbali. Lakini naweza nikasema jambo moja, makusanyo haya siwezi kusahau kuwashukuru watu wa GGM. Mradi wa mgodi wa GGM ambao kwa ujumla wake umeweza kutoa fedha nyingi za CSR ambazo fedha hizo zimeweza kujenga miradi mingi kama vile mnavyoona hizi frame za orofa upande huu wangu wa kulia, lakini pia phase 1 na phase 2 zote hizo ni fedha za CSR ambazo zimetolewa na GGM. Napenda kuwashukuru sana mkurugenzi wa mgodi pamoja na wenzake wote ambao wanashirikiana na halmashauri kwa kazi kubwa wanazozifanya. Miradi mingi fedha za CSR zimetumika na zimetumika kwa umakini, kwa uzuri, na ndio maana miradi hii mnaiona ikifanya kazi kwa ubora na kwa usahihi. Hivyo nizidi kusema tu kwamba nawashukuru sana wananchi wa Geita, kata ya Kalangalala, kwa ushirikiano wenu mzuri mlionipa mimi kama diwani kuweza kufanikisha mambo haya. Siwezi kufanya kazi hizi zote peke yangu, bali tumeshirikiana na madiwani wa halmashauri ya mji, lakini pia watendaji wa kata, watendaji wa mitaa, wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo niseme tu kwamba kwa kifupi niishie hapo, na ninyi pia mna macho mnaona. Hivyo tuendelee kushirikiana katika miradi mingine ambayo bado hatujaifikia. Ipo miradi mingine ambayo inatakiwa ikamilike, lakini tunatambua kwamba huwezi ukafanya mambo yote kwa wakati mmoja, bali mambo mengine au miradi mingine itaendelea kufanyika kadri fedha jinsi tutakavyokuwa tunapata. Baada ya kusema hayo, niwashukuru, niseme asanteni sana kwa kunisikiliza. Ninaomba ushirikiano wakati wowote mnapohitaji kutaka kujua maendeleo ya hapa Geita, basi mnaweza kuniona kwa kunifika ofisini au kwa kunitafuta kwa namba yangu ya simu 0754044529. Asanteni sana kunisikiliza.
Kwa jina naitwa ndugu Peter William Chipaka, ni mkazi wa mtaa wa Nyanza, kata ya Kalangalala, wilaya ya Geita. Kuhusiana na utendaji kazi wa viongozi wetu wa kata, jimbo hadi taifa, ni kwamba Mheshimiwa diwani kwa kushirikiana na Mheshimiwa mbunge wetu wa jimbo la Geita pamoja na rais wetu John Joseph Pombe Magufuli, naomba nichukue nafasi ya pekee sana kuwapongeza. Kwanza kabisa kwenye historia za nyuma kidogo, kama mwaka 90 hapa Geita hali ilikuwa ni mbaya sana. Tulikuwa na majengo ya vibanda ambayo kwa kweli yalikuwa hayafai. Kwanza kabisa ungeweza kuingia mle ndani utapata ugonjwa wa tetanus. Ni vibanda vilivyokuwa vimechoka vibaya mno. Lakini katika ushirikiano mkubwa walioonyesha hawa watu, imeashiria wazi kwamba sasa hivi tuna majengo mazuri ya kufanyia biashara katika wilaya yetu ya Geita na kata yetu ya Kalangalala. Maeneo mengi yamependeza. Mfano, ukichukulia mfano mashule, ukichukulia mabarabara, kwa upande mmoja au mwingine, ushirikiano wao Umeleta maendeleo makubwa katika wilaya yetu ya Geita na kata yetu ya Kalangalala. Nichukue nafasi ya pekee sana nimpongeze sana Mheshimiwa diwani wetu Mahushi. Nichukue nafasi ya pili kumpongeza sana Mheshimiwa ndugu Constantine Kanyasu kwa kazi wanayofanya ya ushirikiano katika kuleta maendeleo katika wilaya yetu ya Geita na kata yetu ya Kalangalala. Kwa nafasi ya pekee sana nimpongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Joseph Pombe Magufuli kwa kazi nzuri aliyoifanya kwa Watanzania wote. Kwanza, awali ya yote, kazi aliyoifanya Mheshimiwa Magufuli ni ya kimataifa. Kwa kiasi fulani Watanzania tunajivuna, hususani swala la corona. Watanzania walikuwa wameshachanganyikiwa. Ametupa moyo, tumejikuta tunaomba Mungu na Mungu ametusikiliza. Swala la corona baada ya kuwa na kasi kubwa imepungua kwa nguvu za kutupa moyo Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Binafsi nampongeza sana na nawaombea wote, Mungu awajalie waendelee na maendeleo haya katika kutuletea mambo mengi katika nchi yetu. Binafsi naomba nitoe salamu za pekee kwa Mheshimiwa mkurugenzi wetu wa halmashauri ya mji Bwana Modesti. Vile vile nimpongeze kwa heshima kubwa kabisa mwenyekiti wetu wa halmashauri ya mji Bwana Bugomola. Kwa ushirikiano wao wamefanya mambo makubwa ya kuleta maendeleo katika halmashauri ya mji. Mimi binafsi nimefurahishwa na kusimamia utendaji kazi mzuri, maana bila hao mambo yetu yasingeenda vizuri katika wilaya yetu ya Geita, hususan halmashauri ya mji. Wamefanya kazi kwa ushirikiano. Majumba walioyajenga, mfano hili jengo tuliosimama hapa ni shule ya sekondari ya Nyanza. Ni sehemu ambayo wao binafsi wamesimamia hadi kufikia hatua hii, ni katika ushirikiano wao. Licha ya shule hii ni mambo mengi walioyafanya ambayo sio rahisi yote kuyataja, lakini nao naombea kwa Mwenyezi Mungu awajalie, na ikibidi basi waendelee kuchapa kazi kwa ushirikiano wao mkubwa. Bila ushirikiano wao mkubwa, mimi nadhani maendeleo ya hapa Geita yasingefikia hatua tulionayo.